Limekuwa ni tukio la kihistoria ambalo kwa kweli naamini Bukoba Mjini Mpya kama grupu la kijamii limefanikiwa. Magrupu haya, mitandao ya kijamii wako tunaoitumia vizuri kwa ajili ya maendeleo na uendelezaji wa shughuli mbalimbali za kijamii, wako wanaoitumia vibaya. Mimi ni waombe wale wanaotumia vibaya, wanaipotezea heshima na hadhi ambayo inayo. Kwa hiyo tukabuni kitu tulichokiita Bukoba Mjini Mpya Kahawa Party. Tumehakikisha wauza kahawa wanakuja kupika kahawa ya kuwauzia watu karibia 600 700. Mwisho wa siku tumefanya mambo makubwa ya kuwajengea upendo na mshikamano na uchumi wale watu wanaouza kahawa kwenye vijiwe vya kahawa.
Ni Steven Byabato, mbunge jimbo la Bukoba Mjini, ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki, akieleza namna walivyotumia mtandao wa kijamii na kufanikiwa kufanya mambo makubwa ya maendeleo jimboni kwake, huku yakigharimu mamilioni ya pesa. Sambamba na ila ameweka wazi idea wanazozitumia ili kuhakikisha mambo hayo yanafanikiwa.
Kama ilivyo maeneo mengine ya nchi yetu ya Tanzania lakini na dunia kwa ujumla, kumekuwa kuna mitandao mingi sana ya kijamii ambayo watu wanaitumia kwa matumizi mbalimbali. Na mitandao ambayo inawakutanisha watu wengi katika kipindi hiki tulichokuwa nacho na hasa katika maeneo yetu ya Tanzania ni mtandao unaitwa WhatsApp. Mtandao wa kijamii unaitwa WhatsApp. Sasa sisi hapa Bukoba Mjini tunayo makundi mengi ya WhatsApp ambayo tunajikuta kwamba tulio wengi tumo kwenye makundi hayo hayo kwa sehemu kubwa. Mimi nimo katika kundi moja linaitwa Bukoba Mjini Mpya ambayo ni grupu kwangu mimi naweza nikasema mojawapo ya magrupu makubwa kwa hapa Bukoba Mjini. Na ukubwa wake ni ukubwa wa hoja, ukubwa wa fikra, ukubwa wa mawazo, ukubwa wa ubunifu na vitu kama hivyo. Na kuonyesha hilo kwamba tuna ushirikiano mkubwa, sio tu tunaishia kuchangiana kwenye misiba, kuchangiana kwenye harusi, kutizama wagonjwa, ila tunaenda mbali zaidi na kufanya mambo ya kijamii. Siku chache zilizopita, nadhani mwezi wa tatu katikati, tulifanya shughuli kubwa sana inaitwa Twenzetu Msira na Byabato. Bukoba Mjini na mitaa 66, na mojawapo ya mitaa hiyo 66 ni mtaa unaitwa Msira ambao ni kisiwa ambacho wale ambao wamekuja na ndege Bukoba Mjini, unapokuwa una land kutokea ziwani au kuondoka kutake off kuelekea ziwani, kuna kisiwa pale ambacho unapita kwa juu. Sasa ule ni mtaa una watu wa kudumu takribani 300 mpaka 500 na una watu wa msimu takribani 300 mpaka 400 hivi. Kwa hiyo unaweza kusema kisiwa kina watu kwenye 600 mpaka 800. Kuna muda ambao wanaongezeka namna hiyo. Kwa hiyo kipindi cha kampeni ni mtaa mmoja wapo ambako tulienda tukafanya kampeni, tukatoa ahadi mbalimbali. Wakati wa utekelezaji tumezitekeleza chini ya usimamizi na uongozi mkubwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumefanikiwa kutengeneza boti ambayo inapeleka watu kule na kurudi, tena kwa gharama nafuu kabisa. Wale ambao ni watu wenye afya, tunaosema wana afya njema, wanalipa karibia robo tatu au nusu ya nauli. Wale ambao ni wagonjwa, wamama wajawazito, wazee na watoto wa shule wanapanda hiyo boti bure kwenda na kurudi, dakika kama 15 mpaka 20 hivi kwenda na kurudi, kwenda one way au kurudi one way, dakika kama 15 mpaka 20. Lakini tuliahidi tutajenga choo cha umma katika kisiwa na tumekijenga. Lakini pia tuliahidi kwamba tutaweka umeme wa sola. Wenzetu wa REA tayari wamekamilisha taratibu za kumpata mkandarasi atakayekuja kujenga, kuweka stand alone solar system katika kile kisiwa pamoja na visiwa vingine vingi vilivyo katika maziwa yetu. Lakini ahadi ya nne ilikuwa ni kwenda kula nao chakula, kucheza nao mziki, kuburudika pamoja nao baada ya ushindi. Sasa kutokea hilo grupu la Bukoba Mjini Mpya tulilifanikisha hilo la kimaendeleo, lakini na mambo mengine tukajenga gati kwa ajili ya kupanda na kushuka, tukaweka taa za sola za usiku, kule kuna taa mbili saizi za kuwasha mwanga pale karibia na mwalo. Tukawaomba wadau wetu wa afya wanaitwa MDH watujengee kule kliniki kwa ajili ya kuwaona akina mama na wale watu wanaopata magonjwa ya haraka haraka. Lakini pia tukatengeneza kadi za bima ya afya iliyoboreshwa kwa watu 18 wanaoishi katika kile kisiwa. Sasa mimi kama mbunge nilikuwa sehemu kubwa ya kuongoza hilo jambo lifanyike na lilifanikiwa. Lakini grupu hilo hilo la Bukoba Mjini Mpya, juzi kati yalipotokea mafuriko, walijichanga katika grupu hilo, wakapata kipesa kidogo, wakaenda kuona watu 15 kwenye kata saba zilizoathirika zaidi. Kwa hiyo watu 15 kwa kila kata, katika kata zilizoathirika zaidi, wakawapelekea vyakula, wakawapelekea nguo, wakawapelekea mahitaji ya shule.
Na vitu vingine kama hivyo, kwa uchache uchache wa kuwagusa. Sasa kumekuwepo na shughuli nyingine za kijamii kwenye grupu, watu wanakutana, wanakula, wanakunywa, wanajadiliana na vitu kama hivyo. Lakini sasa kubwa ya leo tuliyoifanya, tuliandaa kitu kinaitwa Bukoba Mjini Mpya Kahawa Party. Kama mnavyofahamu, mkoa wa Kagera ni mojawapo ya mikoa mikubwa sana kwenye uzalishaji wa kahawa. Sisi hapa Bukoba mjini sio wazalishaji wakubwa, lakini biashara ya kahawa inafanyika katika maeneo haya, watu wananunua na kuuza. Na sisi tukaona tushushe hii biashara na taarifa na usahihi wa maunganisho ya wauza kahawa kwa maana ya viwanda na wauza kahawa kwa maana ya wale wanaokaa kwenye maeneo ya mitaani kwetu kuuza, wakutane kwa pamoja. Kwa hiyo tukabuni kitu tulichokiita Bukoba Mjini Mpya Kahawa Party. Tukafanya analysis ya kujua tuna vijiwe vingapi vya kahawa kwenye jimbo letu la Bukoba mjini, vina hali gani za kiuchumi, tunaweza tukavisaidia nini. Baada ya hapo tukawafuata wale ambao ni wauzaji wa kahawa. Kwa hiyo tukafanya sponsorship kwenye kundi, watu wakachanga, kaela kalikuwa kadogo, kila mtu kwa kuguswa 15,000 kwa anayeweza kushiriki, tukapata milioni kama na nusu kwenye group. Lakini tukaenda kwa wale wauzaji wa kahawa kwa maana ya viwanda, wakashiriki nao kwa kutoa pakti za kahawa, kwa kutoa wengine pesa taslimu. Lakini tukafuata mabenki kwa ajili ya uwezeshaji, wamekuja pale wakatoa elimu yao. Lakini na mimi sasa kama mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, na mimi nikacheza nafasi yangu kwa ukubwa wake wa kufanya mambo mengine ya ziada. Tukio hilo limekuwa ni zuri na kubwa na limewafariji na kuwafurahisha wale watu wanaofanya biashara ya kuuza kahawa katika vijiwe vyetu vya kahawa ambavyo tunakaa navyo. Na tukio tulilifanya liwe la kijamii, tumehakikisha wauza kahawa wanakuja kupika kahawa ya kuwauzia watu karibia 600 700 ambao tulitarajia watakuja kwenye eneo la tukio ambao tumepanga katikati ya mji. Na wale waliokuja walikuwa ni zaidi ya vijiwe 160. Mwisho wa siku tumefanya mambo makubwa ya kuwajengea upendo na mshikamano na uchumi wale watu wanaouza kahawa kwenye vijiwe vya kahawa. Kwa hiyo mimi leo kwa ile gesi ambayo nilipewa na mama sehemu ambayo bado nilikuwa nayo, nimegawa mitungi takriban 160 ya gesi kwa ajili ya vijiwe vya kahawa ambavyo vinaenda kufanya shughuli katika maeneo yao. Lakini cha pili tukasema tuwapatie angalau pakti 5 kwa kila mtu kwa kuendeleza hiyo biashara yake kwenye lile eneo lake la biashara. Kwa hiyo leo na kesho na kesho kutwa pengine hatonunua kwa sababu tumempatia ka stock kidogo. Lakini kwa sababu wametoka kwenye maeneo mbalimbali, tukawapatia na nauli ya kuja na kurudi. Lakini la nne, mimi nimewapa pesa ya kuanzisha kikundi na kuweza kufanya maendeleo kwa baina yao. Nimewapa jumla ya shilingi 2,800,000 taslim, na nimewaomba Jumatatu waende kwa Mheshimiwa DC ili waende halmashauri wakafunguliwe na kusajiliwa kikundi, pesa waiweke benki, na mimi nitawasaidia kwenye kufungua hiyo account, nitawasaidia kwenye kupata pesa nyingine kwa ajili ya kutengeneza umoja wa wauza kahawa Bukoba mjini wenye nguvu ya kiuchumi. Wakitoka hapo wapate pesa nyingine. Nimewashauri wajichange change, mtu akichanga shilingi 2,000 kwa wiki, hiyo ni shilingi 8,000 kwa mwezi, wanaweza wakawa wanapata shilingi 1,200,000 kwa mwezi kwa umoja wao. Wakikaa na hiyo pesa miezi mitano sita, wana zaidi ya milioni 7-8. Wakiweka na niliyowapa wana milioni 10. Kwa hiyo watakuwa wana uchumi sasa, wanaweza wakakaa chini wakajadiliana, wakaona namna gani wanakwenda mbele. Lakini wawekezaji watakokuja kuwasaidia, wauza kahawa wakubwa wanaotaka kuwasaidia, wanapoenda benki kukopa kama kikundi, watakuwa tayari wana uchumi wao ambao wameuanzisha. Kwa hiyo nia ilikuwa ni wakutane, wafahamiane, wajuane, waanzishe mawasiliano. Wakati wenzangu wanapita kwenye kukusanya taarifa, niliambiwa kuna viongozi wa vijiwe wanne hawakuwa na simu. Nimewanunulia simu 4. Nimewapatia pale pale hadharani kwamba wasio wanapitwa sasa na hizo taarifa za matukio. Lakini la pili, kuwajengea uchumi wa pamoja ambao utakuja kwenye kikundi. Lakini la tatu, kufurahia. Tumekunywa pale kahawa, tumekunywa tangawizi, tumekula visheti, tumekula gonja, tumekula miogo, tumekula ndizi, tumekula karanga, tumekula vitu vyote vile mnavyovifahamu ambavyo vinakuwa vinahusika kwenye unywaji wa kahawa. Sasa vitu hivi tumevilipia kutoka katika hizo pesa ambazo tulizikusanya na pesa ambazo sisi wengine wadhamini wakubwa tumeweka, tulivilipia. Kwa hiyo kuna vijiwe vya kahawa leo vimefanya biashara kubwa sana ambayo pengine havijawahi kuifanya tangu vilipoanzishwa. Kwa sababu mtu kama anauza kahawa kwa shilingi 200,000 300,000 kwa siku moja, hiyo sasa ni biashara kubwa sana. Tuliomba vijiwe kama 5 au 6 vya hapa mjini, tukaingia navyo makubaliano vije vipike kahawa ili watu waendelee kunywa. Limekuwa ni tukio la kihistoria ambalo kwa kweli naamini Bukoba mjini mpya kama grupu la kijamii limefanikiwa. Sasa napenda kusema magrupu haya mitandao ya kijamii Wako tunaoitumia vizuri kwa ajili ya maendeleo na uendelezaji wa shughuli mbalimbali za kijamii, wako wanaoitumia vibaya. Mimi ni waombe wale wanaotumia vibaya, wanaipotezea heshima na hadhi ambayo inayo. Waitumie kwa mambo mazuri ya kimaendeleo, sio ya kijamii tu ya kufarijiana na kusaidiana, lakini ya kiubunifu kama hii, na hasa mnapokaa kwenye grupu ambalo mna mawazo tofauti, mna itikadi tofauti za kisiasa, mna itikadi tofauti za dini, lakini mna msimamo na mlengo mmoja wa kuleta maendeleo yenu na wengine wanaowazunguka, kama ambavyo sisi tumefanikiwa kwenye Bukoba Mjini Mpya. Na niwaambie tu wakae wakijiandaa. Liko jambo jingine linaandaliwa na Bukoba Mjini Mpya la kijamii ambalo litawakutanisha watu walio wengi, lakini litakuwa lina impact za kimaendeleo kwetu sisi wakazi wa Bukoba Mjini. Kinachonifurahisha ni kwamba sio grupu la chama, sio grupu la dini, ni grupu la kijamii. Kwa mfano, tunao maadimini wawili kwenye ile grupu. Mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, mimi sio admini. Lakini mmojawapo wa maadimini ni kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi, na mmojawapo wa maadimini ni kindakindaki wa chama kingine, na aliwahi kuwa kiongozi katika chama hicho. Tunajadiliana kwa hoja, tunabishana, tunapanda kwenye michezo, tunashuka kwenye tamaduni, tunaenda kwenye siasa, tunakwenda kwenye dini, tunakwenda kwenye siasa za kimataifa na taifa za kimataifa. Mambo yote yanajadiliwa mle. Tulichokubaliana tuvumiliane, tusitukanane na kukashifiana na kuondoleana hadhi ya utu. Ukifanya mojawapo kati ya hilo, watakuondoa viongozi. Lakini vinginevyo tunabishana mle, tunajenga hoja, na tukitoka kwenye group tunarudi pembeni, tunaenda kukutana kufanya Bukoba Mjini Mpya kahawa party. Watu wa chama hiki wanachangia, watu wa chama hiki wanaboresha mawazo, walikuwemo kwenye kamati ya maandalizi na wanaenda.